Ndugu wananchi wa kitongoji cha Mbalizi, hongereni sana kwa shughuli zote za maendeleo na shughuli zenu za binafsi. Mmefanya vizuri sana katika kitongoji tangia tuanze mpaka mwenyekiti ameingia awamu nyingine, mmefanya vizuri sana na tunaendelea. Jukumu la leo, ndugu mwenyekiti, la kufungua mkutano imeisha. Lingine ni kwamba tulishatoa taarifa ya mapato na matumizi kuhusiana na barabara yetu tulikonunua eneo la mazishi lililoko kitongoji kijiji cha Isangala. Mwenyekiti, hatukuweza kwenda hapo katikati kupeleka wenzetu ambao walitangulia mbele za haki, sababu ulikuwepo na urekebishaji wa barabara ya kwenda sehemu hiyo husika. Lakini wapo bado marekebisho yapo, tunaendelea kuanzia tarehe 14 mwezi wa 4 huu na tarehe 15 sehemu husika ambazo zilikuwa ni korofi sana, ndugu mwenyekiti, tumeshalima, greda limeshaenda kulima, barabara inapitika, haina tatizo hadi sehemu ya uwanja wa makaburi.
Wajumbe oye! Niwashukuru sana kwa kukamilisha zoezi la utengenezaji wa barabara. Sasa kwa vile barabara imekamilika na kilio kikubwa ilikuwa hatujanunua maeneo Isangala na barabara haijalimwa. Sasa natangaza rasmi leo, eneo la Isangala linaanza kutumika kwa ajili ya maziko. Hakuna mtu atakayezika mjini kuanzia leo hii. Kila mtu ambaye atatangulia mbele ya haki, safari yetu ni ya kwenda Isangala. Uwe ni mzee maarufu, uwe una hela nyingi, wote tutakwenda Isangala, isipokuwa mwananchi atakayefariki, lakini wanamsafirisha kwenda Iringa, kwenda Umalila, tutamruhusu. Haitakuwa busara kama sitawataja watu ambao wamefanikisha mimi leo nafungua njia ya kwenda kwenye maziko. Kitongoji cha Mbalizi kimpongeze kwa dhati Mheshimiwa Bulldozer Mwamposa, alituchangia milioni 7 ililima barabara ya awamu ya kwanza. Lakini nikiwa napambana na jikanyaga nishike wapi wananchi huku na salari ya shilingi 5,000 kwa watu ambao walichelewa kutoa. Nimpongeze Injinia Mwaluiji, ametuchangia 300,000 keshi ili tukamilishe barabara. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Patari wa Patari, ametuchangia 400,000 ili barabara hii ikamilike, tufanye maziko kwa uwepesi na haraka. Mungu awabariki sana. Lakini niwapongeze wachungaji walioitikia wito wa kutuchangia mifuko ya simenti. Mkutano utakaoandaa nitataja mchungaji mmoja hadi mwingine na kutoa barua zetu za shukrani kwa jinsi walivyotusaidia. Naomba hawa niliowataja tuwapigie makofi.
Kwanza kipekee mwenyekiti, tunakushukuru, hawajakosea hata kukuweka kuwa mwenyekiti wa mamlaka mji mdogo wa Mbalizi. Ndugu zangu, mwenyekiti huyu amepambana. Kituo chetu cha afya, tunaomba ndugu zetu wananchi wa Mbalizi tutibiwe pale kitongoji cha pale Iwala, pale Utengule, kituo chetu kimekamilika. Kuna waganga wa kutosha, wakina mama tukazalie pale. Tumemwomba mwenyekiti huyu, wakina mama tunapoenda pale tusinunue kitu chochote, twende na ujauzito wetu. Lakini pale tukasema tutaki rushwa, ni bora mwanamama, tukasema vifaa vyote, karatasi, kila kitu tukakikute pale, tukachangia 20,000, lakini tukahudumiwa vizuri. CCM oye! Wakina mama, kina baba, huduma iko nzuri, madaktari wa kutosha. Tunaomba tukitumia kituo kile kina unyenyekevu kuliko huko tunakonyanyaswa. Kwa hiyo mimi kipekee naomba nikushukuru sana mwenyekiti msikivu, ndio maana tulitoa shukurani kwa kukuchagua. Una maono makubwa na tunakuomba uendelee kupambana tupate halmashauri ya mji. Tunakujua uwezo wako. Tunataka mapato yabaki hapa, tuendelee kukarabati barabara, mambo yote yaende vizuri. CCM oye! Jamani, naomba tuendelee kumwamini na tuendelee kukupa Kupongeza kwamba uendelee kuwaza ufao mkubwa ambao unaendelea kuwaza. Nashukuru sana, asante.